Mtu amekufuata, usifikirie uko peke yako.
Yes.
Shida ambaye unapitia iko mtu hapo. Kuna kitu huwa inajileta na usidanganywe na mtu ati tukore spika ĩno nĩreherire haha, ati tukute hii spika imeondoka hapa, hii ukiiweka hapa
Yes.
itazeekea hapo na ioze
Yoze.
iyo, si ni kweli?
Yoze.
Yes.
Yes.
Lakini ndio itoke hapo ni mtu ataitoa, ni kweli? Kwa hivyo chochote ambacho unapitia ni mtu anajua, haijatoka kwako, labda ni wewe umeilete, lakini chanzo ni mtu.
Kweli.
Kwa hivyo adui akasemaje? Nitafuata familia, nitafuata watoto, nitafuata kazi.
Yes. Yes.
Amen.
Amen.
Kwa hivyo adui akasema nitafuata, nitafanya nini?
Nitafuata.
Nitafuata, nitapata, nitagawanya nyara, nafsi yangu itashibishwa na wao.
Aha. Nitapata. Aha. Aha.
Nitaufuta upanga wangu, mkono wangu utawaangamiza.
Aha. Nani amesema hivyo? Ni adui amesema hivyo. Shida yote ambayo tuko nayo ni kikao, adui amekaa. Bwana sifiwe.
Amen.
Amen.
Mwathani agocwo.
Amen.
Amen.
Sijui kama Mary unajua Wangeci aliamuka tena, amekuinukia tena, ameinukia baba yako tena. Wangeci ameinukia familia yenu tena.
Baba yangu.
Wangeci ametuma, sijui labda ni mumama ametuma. Ha? Mumama, yes, ametumwa na mama yake. Sasa wako kazi, wameanza fresh.
Yes.
So kaa macho na utafute Mungu. Tuko pamoja? Leo ni kurwa bara. Unajua vile adui huwa anafanya katika kitabu cha Mathayo, adui anasema wakati roho imetoka ndani ya mtu inaendaga nyikani, si ni kweli?
Yes.
Roho waima thĩinĩ wa mũndũ ũthiaga desert. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Unarudi unasema wacha twende tukaangalia ile nyumba, si ni kweli? Kama hiyo nyumba iko empty, inaendea zingine saba baya kuliko ile, zinaweka makao hapo. Tuko pamoja?
Yes.
Koguo rĩu nĩ kũũru gũkĩra mbere. Yes, sinasikia? Nĩ kũũru gũkĩra.
Mbere.
Mbele.
Tutaomba tukinyie hau icio nĩ tũkwa
Tuko.
Kwani.
na nĩ tũkũhoya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Mwathani agocwo.
Amen.
Amen.
So kuna Mungu. Tũtingĩtuĩka atĩ marĩikaraga thĩ magabanga ũrĩa megwĩka.
Yes.
Nĩguo.
Yes.
Yes.
Ulivuma kwa upepo wako, bahari ikawafunikisha, wakazama kama risasi ndani ya maji makuu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Hivyo ndivyo Mungu atawafanya hao maadui leo. Amen.
Amen.
Rudi nyuma. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Ulivuma kama upepo wako.
Ulivuma
Ulivuma.
Kwa upepo wako. Ulivuma kwa upepo wako.
wako.
Baharini ikawafunikiza. Si ndivyo Mungu aliwafanya?
Yes.
Yes.
Wakati walipokuwa wamekimbiza Israeli wakitoka Misri,
Yes. Yes.
Yes.
wakafika bahari ya Shamu, si hapo ndipo walifunikwa?
Yes. Yes.
Yes.
Lakini adui alikuwa amesemaje? Hiyo naye adui alikuwa amesemaje?
Adui akasema, nitafuata, nitapata.
Adui. Aha. Kwa hivyo adui alikuwa serious. Nimewaachilia kutoka Misri, lakini nimebadilisha mawazo, wacha niwafuate.
Yes.
Hapa ni kutoa miguu kwa gunia na kupigana vita.
Yes.
Amen.
Amen.
Wakati ulilala, adui akapata nafasi ya kuingia kwako. Na siku nyingine tukasoma maandiko hapa, hakuna mtu anaweza kuingia nyumba ya mtu hodari. Kitu ya kwanza anafanya ni kumfunga. Si ni kweli? Kwa hivyo shetani anafaulu kwa maisha yako kwa sababu amekufunga.
Yes.
Amekufunga aje? Na hakuna kamba tunaona kwa mikono ama kwa miguu. Amekufunga na nini? Hauombi, haufungi. Hata kama tunapigwa na adui, sisi ndio tunachangia kupigwa sana. Si ni kweli? Sababu hatuombi na adui anaamuka usiku na mchana kupigana na sisi.
Na maisha ni uwanja wa vita. Maisha ni kiharo kyake.
Kiahara.
Yeah. Kwa hivyo adui alisema vizuri sana. Adui akasema nitafanya nini?
Nitafuata.
Nitafuata, nitapata.
Nitagawanya nyara nafsi yangu.
Kwa hivyo atawagawanya. Kuna mmoja atakuwa na mwingine.
Yes.
Familia moja ako pande hii, mwingine ako pande ile mwingine.
Yes.
Huyu hawaongei na huyu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hapo ni lazima tukae macho.
Amen.
Mwathani agocwo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ehe.
Nafsi yangu itasibishwa na wao.
Nafsi yangu itasibishwa.
Na wao.
Yeah. Hiyo ni hivyo. Atashibishwa na nyinyi. Lakini leo Bwana asifiwe.
Amen.
Tutakutoa kwa mateka ambaye uliwekwa.
Yes.
Ukiangalia Job 30 verse 13, Ayubu, kuna kitu huwa inasema hapo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo huyu adui alisema hayo maneno, hawa watu nitawafuata, hawa watu nitawatawanya, hawa watu nitawatawanya wote, kuna mtu atasimama na mwingine.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Job 30 verse 13. Mwathani agocwo. Adui akasema nitawatawanya. Kuna watu wametawanywa.
Waiharibu njia yangu.
Waiharibu nĩmathũkĩtie njĩra yakwa.
Njia yangu.
Kuna njia umewekewa road block, njia ya kazi, njia ya mafanikio wameziba. Maandiko mengine inasema wameziba njia yangu zangu. Ehe. Wameiharibu njia.
Njia yangu.
Ehe.
Waushindisha msiba wangu watu wasio na msaidizi.
Aha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hiyo ingine ya nani yako na ingine hata kama ni Kikuyu inasemaje? Ni adui huwa wanatufuata watu wa Mungu.
Yes.
Ukiona familia kumekuwa na shida, usitafute shida pahali.
Yes.
Adui anasema atawafuata. Waiharibu njia yangu. Njia za watu wengi zimeharibiwa. Njia za mafanikio, njia za ndoa, njia za kazi, njia za afya, wengi wamefungiwa.
Nĩmahingĩte njĩra ciakwa cia kũũrĩra.
Nĩmahingĩte njĩra ciakwa cia gwĩka atĩa?
Cia kũũrĩra.
Aha.
No gũthiĩ marathiĩ na mbere kũnyananga.
No gũthiĩ marathiĩ na mbere na gwĩka atĩa?
Kũnyananga.
Aha.
Na gũtirĩ na mũndũ wa kũmagirĩrĩria.
Na gũtirĩ na mũndũ wa kũmarigĩrĩria. Twoka ũmũthĩ kũrigĩrĩria wĩra ũcio marakũrutĩra.
Amen. Yes.
Yes. Tunasema hiyo kazi wamekufanyia leo, tutakuja kuwasimamisha kama wanajeshi wa kiroho, kama police officer, vile huwa wanasimamisha gari na wanaiweka kando, hivyo ndivyo tutawaambia kuanzia leo tumekufuta.
Yes. Amen. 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 Yes. Hallelujah. Yes. Amen. Yes. Yes.
Amen.
Amen.
Wamefunga njia zangu. Mwathani agocwo.
Amen.
Nĩmahingĩte
Njĩra ciakwa
ndũrĩ na gwa gwĩka atĩa na gwa kũũrĩra.
gwa kũũrĩra
Ũguo nĩguo thũ ĩkaga. Hivyo ndivyo adui huwa inafanya nini?
inafanya.
Inafanya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa tuingize kwa hiyo Joshua 7. Twambe tũgĩre kabuti gaitũ kũrĩa gathikirwo.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe. Twambe tũgĩre mbeca citũ kũrĩa ciathikirwo nĩ ngoma.
Amen.
Kana tiguo wazee?
Amen. Nĩguo.
Yes. Sababu kuna mtu hapo alienda akazika kabuti anaitwa Akan, na tulikuwa tumemguza asubuhi. Wale walikuwa katika ibada ya asubuhi, kuna wengine wameenda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wale ambao walikuwa asubuhi, tulisoma hii, tulisikia hii neno hata kama tukusoma. Inasemaje?
Lakini Waisraeli walifanya dhambi katika kitu kilichowekwa wakfu. Maana Akani mwana wa Karmi mwana wa Zabdi mwana wa Zera wa kabila ya Yuda alitwaa baadhi ya vitu vilivyowekwa wakfu. Hasira ya Bwana ikawaka juu ya Waisraeli. Kisha Yoshua akatuma watu kutoka Yeriko mpaka mji wa Ai ulio karibu na Beth-Afeni upande wa mashariki wa Betheli. Akawaambia akisema, pandeni juu mkaipeleleze nchi. Basi wakapanda juu. Amen.
Tuhamwe Ngai.
Yes.
Hawa ni watu wa Israeli walikuwa pamoja na Joshua. Amen.
Amen.
Kijana moja Akafanya makosa ambaye anaitwa Akan. Walikuwa wameenda Jericho. Bwana asifiwe.
Amen.
Na wakafanya kazi kubwa sana, wakazunguka mara saba, siku saba. Kila siku walikuwa wanazunguka siku saba. Ya mwisho wakazunguka mara ngapi?
Saba.
Ukuta yenyewe ikabomoka. Na ile ukuta unasikia inabomoka, hata nyundo hazingebomoa, kwa sababu maandiko inasema hiyo ukuta gari mbili zingepita. Imagine ati nĩ rũthingo na igũrũ, no ũtungu wa rũthingo rũu ũigana ũguo, no ngari igĩrĩ no ihĩtũkĩre.
Hau.
Koguo ta kanitha ĩno yothe nĩ rũthingo, ũtungu wa kĩ?
Yes. Wa
Ĩyo nĩyo security ĩrĩa yekĩrĩtwo thĩinĩ wa Jericho. Hivyo ndivyo maandiko inasemanga, gari mbili zingepita. Kwa hivyo ni kumaanisha hakuna nguvu za watu zingebomoa hiyo kuta.
Yes.
Lakini kwa Mungu, tekniki ya Mungu iliweka hiyo ukuta chini.
Yes.
Ndivyo maandiko inasema.
Yes.
Lakini Mungu alikuwa amewaambia, mmezunguka siku saba, kila siku raundi moja, lakini siku ya mwisho mzunguke mara ngapi? Saba.
Saba.
Mkizunguka muingie ndani, muteke huo mji, msichukue kitu chochote. Lakini kukawa na mtu katikati yao akawa na tamaa. Anaitwa nani? Akan. Akan agĩthiĩ akiona kabuti kega, akaona ka jacket kakoti kazuri, na akaona pesa. Akafanya nini? Akachukua. Na Mungu alikuwa amewaambia, mkienda kupigana hiyo vita msichukue chochote. Kama dogei.
Yes.
Turanyitana.
Yes.
Kwa hivyo nawaambianga, ndukarutagire muciari waku, sister yaku, muthuri waku, mwana waku ũira ati nĩ mũhonoki. Tuko pamoja?
Yes.
Wewe ndio umeokoka.
Yes.
Hata huyu mtoto mdogo na hapo kile na hapo, ukuje usikie mtoto amefanya, usiseme wangu hawezi. Tuhamwe.
Yes.
Wewe ndiwe unajua kama ndani yako umeokoka. Akani alikuwa moja kati ya wanajeshi ambaye walikuwa wameenda kupigana vita. Alikuwa mwanajeshi na anajua sheria ambayo walikuwa nayo. Walikuwa wamepewa sheria na Mungu. Hata sio serikali ya wakati huo, ni Mungu alikuwa amewapatia sheria. Mkienda huko msijaribu kuchukua kitu chochote. Lakini kwa sababu ya tamaa, mtu mmoja akaenda akachukua hizo vitu. Katika familia kuna watu wameingiza miungu familia zetu. Kwa hivyo ile vita tunapitia sio bure, kuna sababu ya hiyo vita.
Yes. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa kile tutafanya ni kuondoa Akani yoyote aliyeleta laana na magonjwa na vifo na kusambaratisha ndoa.
Yes. Yes. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwathani agocwo.
Amen.
Kwa hivyo hapa ni Akani tunaondoa.
Yes.
Tunasema Akani must die.
Yes.
Kana tiguo?
Ndio.
O ũrĩa ahũrirwo na mahiga, noguo tũgwĩka atĩa?
Kumweheria.
Tukumweheria.
Yes.
Aondoke katika familia zetu.
Amen.
Maisha ni uwanja wa vita.
Vita.
Lazima tupigane vita siku ya leo ili adui ikuondokee.
Amen. Amen.
Aha. Wakafanya nini?
Wakarejea kwa Yoshua wakamwambia wasiende watu wote, ila waende watu kama 2,000.
Aha. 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 Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani wameingia kwa hako kamuji wakafikiria kwamba kwa sababu ni kamuji kandogo hautatuma watu wengi, tuma watu 2,000 tu watapigana vita. Monire monire. Wĩhia ũtũmaga family ĩthire. Wĩ hamwe?
Yes.
Wĩhia.
Yeah.
Sorry. Shetani ashindwe. Mwathani agocwo.
Amen.
Wakarejea kwa Joshua wakamwambia wasiende watu wote, ila waende watu kama 2,000.
Mbili.
Aha.
Tatu, wakaupige Ai. Usiwataabishe watu wote kwenda huko, maana watu hao ni wachache sana, ni wachache tu.
Aha. Ni wachache?
Tu.
Aha. Ni wachache?
Ni wachache tu.
Mũrogi ũmwe no anine itũũra. Twĩ hamwe?
Yes.
Nasema mchawi mmoja katika familia anaweza kumaliza familia mzima.
Yes. Ukweli.
Sasa hawa watu waliona kama ni mchezo, kwa sababu wameingia kwa hako kamuji wakakuta ni watu wachache, lakini hako kamuji Mungu ako ndani ya hiyo muji. Bwana sifiwe. Kwa sababu hata kama umeokoka, ukitoka katika njia za Mungu, ume njĩra cia Ngai, Ngai aheaga thũ ciaku hinya wa gũkũhũra.
Amen. Yes. Amen.
Ndiga tũranyitana.
Yes.
Ndoiga atĩrĩrĩ, rĩrĩa woima kwa Ngai, Ngai aheaga thũ iria ciaku hinya Ikahota gukuringa.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Sababu anasemanga ni Mungu mwenye wivu.
Yes.
Analipisha mpaka kizazi cha ngapi? Cha nne. Amen.
Amen.
Nginya ruciaro rwa kaigana?
Rwa kana.
Rwa andũ arĩa mamũthũire. Koguo ĩkĩraga thũ ciake cia mũndũ hinya ikamũhũra. Basi watu wakaenda huko wapata 3,000 tu. Wapata
3,000 tu.
Yapata watu elfu Tatu tu.
tatu tu.
Tatu Ya, tatu tu.
tu.
Na
Nao wakakimbizwa na wakazi wa mji wa Ai.
Wakafanya nini? Rudi nyuma, usiende huko mbele. Tena kuigua hau Ai.
Basi watu wakaenda huko wakapata 3,000 tu. Nao wakakimbizwa na wakazi wa mji wa Ai.
Watu wa Ai wakawapiga watu kama 30 na Atete.
sita.
Watu wakawapiga watu kama 36, wakawafuatia kutoka mbele ya mlango mpaka Sebarimu, wakawapiga huko kwenye materemko.
Watu wa Ai
Mioyo ya watu ikayeyuka ikawa kama
maji.
Alituma watu elfu ngapi? Usizidi ukituma watu wengi. Usitume watu wengi Irani. Hapana. No tũmacini tũrĩa mena tuo nĩ tũritũ. Si ni kweli?
Yes.
Sababu kuna mkono wa Mungu hapo.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ile vitu wanatumia na ni maombi tu. Kuna watu ukiomba kidogo Mungu anaweka maombi yako nguvu. Bwana asifiwe.
Amen.
Sio Mungu aweke maombi yetu nguvu.
Amen.
Kwa jina la Yesu.
Amen.
Aha. Yoshua.
Yoshua akararua mavazi yake, akaanguka kifudifudi mbele ya sanduku la Bwana hadi jioni. Yeye na wazee wa Israeli wakatia mavumbi vichwani mwao.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu alikuwa ameambiwa ni gatura kanini, peleka watu tu 3,000. Sababu mmezoea kushinda, mnafikiria mambo yote ni kawaida. Samsoni alifikiria ni kawaida, akakuta mambo imebadilika.
Yes.
Mchezo ikiingia kwa mambo ya Mungu, Mungu anajiondoa mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa hawa waliona haka kamuji ni kadogo, bila kujua katikati yao kuna Akan mwizi. Bwana Yesu asifiwe, ambaye anafanya wafuatwe na maadui. Kwa hiyo Joshua na wazee wakakaa mpaka jioni wakiwa hata hawana nguvu kwa mioyo yao.
Yes.
Wakajimwagia mpaka vumbi kwa kichwa, Kwa sababu ya hofu.
Kichwa.
Tukahurwo nĩ kabũrũri kau, andũ anini ũguo magatũhota. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alafu ikawaje Yoshua?
Yoshua akasema, "Ee Bwana Mungu, kwa nini umewafusa watu hawa mto wa Yordani ili kututia katika mikono ya Waamori na kutuangamiza laiti tu."
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Tugaridhika kukaa ng'ambo ya Yordani.
Sikia, raigua mbara yoka andũ mariganagĩrwo nĩ mbara ĩrĩa Ngai arũĩte. Rudi nyuma. Mbara yoka andũ mariganagĩrwo nĩ mbara ĩrĩa Ngai ena marũĩrĩ. Unasikia huyo ni nani anaongea? Ni Joshua. Vile niliwaambia asubuhi, mtu ambaye ameona Mungu akifanya miujiza ameanza kuambia Mungu. Yoshua akasema, "E Bwana Mungu, kwa nini umewafusha watu hawa mto wa Yordani? Yaani uliwatoa na wakapita Jordani."
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Wakaona mkono wa Bwana, wakaona Mungu kabisa. Na Jordani walivuka Jordani wakati unaona hii mvua ilikuwa imenyesha town.
Yes.
Si unaona vile ilikuwa inaenda? Ilikuwa inabeba magari.
Yes.
Walivuka wakati wa mvua. Hivyo ndivyo maandiko inasema. Mahĩtũkire kũhĩtũka kwao Jordani kwarĩ hĩndĩ ya mbura, na mpaka mvua ilikuwa ina maji ilikuwa inapita mpaka na miti ilikuwa inapita na daraja. Kila daraja ikipata mahali, nyumba ambayo iko karibu na mto ilikuwa inafanya nini? Inapita nayo. Sasa wakati ule ambaye mvua ilikuwa imenyesha sana, wakati wa mafuriko, hiyo ndio wakati Mungu aliambia Joshua, nataka mpite. Ndangĩamagereirie atĩ hĩndĩ ĩrĩa riũa rĩa Januari atĩ nginya rũĩ rĩ Nĩ mahiga hau hatirĩ history na hatirĩ miracle, kana tiguo?
Mahiga.
Hapo hakuna miracle. Miracle ni hĩndĩ ĩrĩa rũĩ rũihũrĩte.
Yes.
Ta rĩu rĩ, ukiwa na 500 hata nikupatie 200 hagũtirĩ wĩra. Nĩkuga no njega nĩ ngwĩka atĩa? No ingĩkũne 100,000 ũngiuga nĩ wonete Ngai, kana tiguo? Si ni kweli?
Amen. Yes.
So walivuka wakati mvua ilikuwa mingi, ndio Mungu aonyeshe uwezo na nguvu yake.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So Joshua akaanza kuuliza Mungu, ulitutoa kwa ile ng'ambo, si afadhali tukikaa tu huko? Bwana asifiwe.
Amen.
Nĩguo oririe Ngai. Koguo towe wiki, ona Musa nĩorĩtie Ngai atĩa?
O ũguo.
Ĩĩ, andũ aya karĩ ndamaciarire, nĩ ndamakuĩte nda ciao. Mũndũ nĩakinyaga handũ agakinya mũico, nĩ ũrĩa maũndũ mekire atĩa?
Maritũ.
Maritũhire. Mũndũ nĩakinyaga mwisho, mtu huwa anafika mwisho kwa sababu ya yale mambo umepatana nayo, lakini Mungu anakuanga wapi?
Hapo.
Hapo. Kitu cha muhimu ni kujichunguza, thĩna ũyũ wauma kũ? Hii shida yote imetoka wapi? Okay, twende hiyo ingine. E Bwana, niseme nini baada ya Israeli kuwapa visogo adui?
Sawa.
Rĩu Ngai ngũkiuga atĩa kuona Isiraeli nĩ morĩra thũ?
Sawa.
Yes, si ni kutoroka walitoroka na wakauliwa. Si waliuliwa watu wengi, lakini walikuwa wamesemaje? Usiende, usitume watu wengi, tuma tu watu kidogo.
Yes.
Bwana sifiwe.
Amen.
Lakini naye Mungu alikuwa na hiyo Jerry nĩ ndĩroria. Mungu alikuwa kati ya hiyo kijiji inaitwa
Ai.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana Wakanani na wenyeji wote wa nchi hii watasikia habari hii, nao watatuzingira na kulifuta jina letu katika nchi. Nawe utafanya nini kwa ajili ya jina lako kuu?
Ku.
Mwathani agocwo.
Amen.
Ĩ andũ nĩ mekũigua ũrĩa twaringaringwo nĩ gabũrũri kanini, nao megũka mambie kũrũa na ithuĩ. Bwana akamwambia Yoshua, haya inuka, mbona umeanguka kifudifudi hivi?
Hivi.
Naigua Ngai aramũria, ũkĩra, nĩkĩ gĩtũmĩte ũkome thĩ ũguo? Israeli wamefanya dhambi. Sikia, naam, ũcio nĩ Ngai ũraria.
Yes.
Wamelivunja agano langu nililowaagiza. Naam, wametwaa baadhi ya vitu vilivyowekwa wakfu, tena wameiba, tena wameficha na kuvitia pamoja na vitu vyao wenyewe.
Nyewe.
Kĩrigwo atĩ makaiya indo iria ciarĩ nyamũre. Bwana sifiwe.
Amen.
Tena wameziweka katikati ya vitu vyao.
Yes.
Nani huyo amefanya hivyo? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakapitishwa one by one. Mwathani agocwo.
Amen.
Leo tutapitisha one by one mpaka tujue mchawi kwa familia alitoka wapi.
Amen. Yes.
Tutaachilia moto mpaka kijijini. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndiposa wana wa Israeli hawawezi kusimama mbele ya adui zao.
Sawa.
Wakati dhambi imekuja, huwezi simama mbele ya adui. Adui ako na nguvu kukuliko ukiwa na dhambi.
Yes.
Yawe.
Yes.
Wakawapa visogo adui zao kwa sababu wamelaaniwa. Ati wakawapa visogo adui zao kwa sababu wamelaaniwa.
Sawa.
Mimi sitakuwa pamoja nanyi tena. Sio ni Ngai. Harĩa haingĩra mahĩtia, harĩa haingĩra mehia, mahali dhambi imeingia, Mungu anajiondoa. Si ni mtakatifu?
Yes.
Anaweza kaa kwa matope?
Hapana.
Hawezi.
Yes.
Si tujitakaze, tuambie Mungu atutakaze na atuondolee dhambi zetu na dhambi za baba zetu.
Yes.
Ati sitakuwa pamoja nanyi tena msipokiharibu kitu kile mlicho nacho kilichoweka wakfu.
Wakfu.
Aha. Haya.
Haya, inuka watakase watu ukaseme, jitakaseni muwe tayari kesho, maana Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, kitu kilichowekwa wakfu kiko katikati yako, ee Israeli. Huwezi kusimama mbele ya adui zako hata mtakapoiondoa kile mlicho nacho kilichowekwa wakfu. Basi asubuhi mtaletwa karibu nami, kabila kwa kabila. Kisha itakuwa ya kwamba kabila ile Jamaa kwa jamaa, na jamaa ile atakayoitwa Bwana itakaribia nyumba kwa nyumba, na nyumba ile atakayoitwa Bwana itakaribia mtu kwa mtu.
Atakayoitwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Itakaribia. Aha. Tuendelee. Tena itakuwa ya kwamba yeye atakayetwaliwa naye anacho kitu kile kilichowekwa wakfu atafanya nini?
Atateketezwa kwa moto.
Kwa Yamwe.
Yes.
Tuko pamoja?
Yes.
Yeye na
Vitu vyake. Atateketezwa kwa moto, yeye na vitu vyote alivyo navyo, kwa sababu amelivunja agano la Bwana na kwa sababu ametenda upumbavu katika Israeli.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Safari hii tunatembea na Mungu. Ukiingia katika dhambi, wakati wowote umeingia dhambi, umeondoa Mungu katika hiyo safari yako. Sasa unatembea bila Mungu. Mwathani agocwo.
Amen.
Hakuna kitu baya kama kutembea bila Roho wa Mungu.
Yes.
Ilifika mahali Musa akaambia Mungu, hatutatoka hapa kama hauko pamoja nasi.
Yes. Ndio.
Hakuna hatari kubwa duniani kama kutembea bila Mungu.
Yes.
Utaingia katika shimo bila kujua.
Yes.
Utaamuka asubuhi uingie, na ndio maana unakuta watu wengi, mtu anaingia kwa gari inaenda kumumaliza. Kwa nini? Hana huyo roho tulisema Sunday, roho mtendakazi ambaye anatuongoza, sio kwa kanisa tu, mpaka kwa biashara, mpaka kwa kazi zetu, mpaka kwa ndoa. Bwana asifiwe.
Amen.
Roho akichomoka, wewe umebaki bila.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Roho akichomoka, wewe unafanya nini?
Unabaki bila.
Unabaki bila. Basi Yoshua akaondoka asubuhi na mapema, akawasogeza Israeli kabila kwa kabila. Kabila la Yuda likafanya nini?
Likatwaliwa.
Endelea.
Akasisogeza jamaa za Yuda, akaitwa jamaa ya Wasera. Akaisogeza jamaa ya Wasera mtu kwa mtu. Zabdi akatwaliwa, akawasogeza watu wa nyumba yake moja moja moja. Na Akani mwana wa Karmi, mwana wa Zabdi, mwana wa Zera wa kabila la Yuda akatwaliwa.
Aha.
Yoshua akamwambia Akani, mwanangu, nakusihi umtukuze Bwana Mungu wa Israeli, ukaungame kwake, uniambie sasa uliolitenda, usinifiche.
Bwana Yesu asifiwe. Moja kwa moja kabila zote zilipelekwa hapo, lakini mmoja akapatikana na makosa. Amen.
Yes.
Kuna shida inaweza kuja kwako hivyo, lazima kuwe na mlango umefunguka. Hawa watu walikuwa na Mungu, walikuwa wameona vile Mungu amefanya, amewatoa mpaka Misri, wamepitia bahari ya Shamu, wamekula katika jangwani, wanaitiza nyama inakuja, wanataka kuvuka Yordani wanavuka. Bwana asifiwe.
Amen.
Wakaigiza mchezo katika maisha yao, katikati yao kukawa na wazimu, akaenda akaiba. Sasa akawafanya nini? Akachafua safari yao, Mungu akawaacha. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana tukasoma hapa Sunday katika kitabu cha Revelation.
Amen.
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 2, tukaona vile Mungu alikuwa anaongea na kanisa wa Efeso ya kwamba angalia mahali ulipoanguka ukarudie ukatubu dhambi zako. Ndivyo twathomire.
Yes.
Okay, Akani akamjibu Yoshua akasema, kweli nimefanya dhambi juu ya Bwana Mungu wa Israeli, nami nimefanya mambo hayo na Aha.
Haya. Nilipoona katika nyara joho zuri ya Babeli na sekeli 200 za fedha na kabali ya dhahabu uzani wake sekeli 50. Basi nilivitamani nikavitwaa. Tazama, nimefichwa mchangani katikati ya hema yangu na ile fedha chini yake.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Iko mambo katika familia imefichwa.
Yes.
Twĩ hamwe?
Yes.
Kĩrĩa gĩthikĩtwo famĩlĩ-inĩ yanyu reke tũgĩthikũrie ũmũthĩ.
Yes.
Kuna vitu zimezikwa Chini ya mchanga.
Yes.
Yaani iko siri. Iko siri ndani ya hiyo mchanga.
Yes.
Kuna watu huwa wanachukua nguo ya mtu wanaizika. Huyu ni Akan.
Yes.
Ameenda ameiba mali, pesa, manguo. Na ndio maana unakutanga wameweza kuona mahali watu umewahi kuona mpaka picha zinashikwa zinafungwa. Bwana asifiwe.
Amen.
Zinafungwa, manguo inachukuliwa usiku, inafichwa mahali, inaenda inapelekwa kwa waganga na pesa
Yes. Yes.
zinazikwa. Sasa mng'ang'ano unaanza hapo. Kwa hivyo Akan ni kati ya wachawi, ni kati ya Balamu ambaye walileta shida katika Israeli.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Basi Yoshua akatuma wajumbe wakapiga mbio mpaka hemani, na tazama, vile vitu vilikuwa vimefichwa hemani mwake na ile fedha chini yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani Akani alikuwa amefanya hiyo kitendo. Mwathani agocwo.
Amen.
Sasa akafunga njia ya Waisraeli, wakapigwa na maadui na wengine wakauliwa.
Yes. Yes.
Kuna watu wameuliwa katika familia kwa sababu ya dhambi ya mtu. Si unasikia wakati walienda kupigana vita, kuna wengine walikufa kwa hiyo vita, si ni kweli?
Yeah. Yes.
Kwa nini walikufa? Kwa sababu ya Akan. Twĩ hamwe?
Yes.
Andũ acio makuire nĩkĩ? Nĩ ũndũ wa Akani kũiya, mathiĩ mbara makĩhoterwo kũndũ kũrĩkũ, magĩteng'erio ihenya na hakuna vita walikuwa wanapoteza, si ni kweli?
Oh. Yes.
Labda watoke njia za Mungu, hapo ndipo adui anaingilia. Mwathani agocwo.
Amen.
Tutikirore kũrĩa tũgwĩte, tucokerere Mwathani.
Yes. Nĩguo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tucokerere ũ?
Mwathani.
Aha.
Wakavitoa kutoka hapo katikati ya hema, wakavileta kwa Yoshua na kwa wana wa Israeli wote, nao wakaviweka chini mbele za Bwana.
Ehe.
Kisha Yoshua na Israeli wote pamoja naye wakamtoa Akan mwana wa Zera na ile fedha na lile joho na ile habari ya dhahabu na ile kabari ya dhahabu na wanawe na binti zake na ng'ombe wake, punda wake na kondoo wake, hema yake na vitu vyote vilivyokuwa navyo.
Ehe. Ehe. Aha. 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 Alivyokuwa navyo.
Wakavileta juu hadi bonde la Akori.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ni familia mzima ya Akan.
Amen.
Mwathani agocwo.
Amen.
Mtu mmoja katika familia anaweza kuwamaliza. Tuko pamoja?
Yes.
Ukisikia watu wameanza kutembea kwa wachawi, wanaleta shida kwa familia, sababu Mungu ameondoka kwa familia.
Yes.
Ukisikia mtu ametembelea mchawi, ukisikia mtu ametembelea hii na hii, ile mlango amefungua shetani, hiyo familia inaisha.
Yes.
Akani amefanya mpaka familia yake ikufe, familia yao ikufe, mpaka ng'ombe ambaye hazikuwa na dhambi aciũria kĩ mũrogi ũmwe e itũũra no anine itũũra igima.
Yes. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yoshua akasemaje?
Yoshua akasema, "Mbona umetufadhaisha hivi? Bwana ataufadhaisha wewe leo." Ndipo Israeli wote wakampiga kwa mawe, kisha wakawateketeza kwa moto na kuwapiga kwa mawe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Aha.
Kisha wakakusanya juu yake lundo kubwa la mawe hata leo. Naye Bwana akauacha ukali wa hasira yake. Kwa sababu hiyo jina la mahali pale likaitwa Bonde la Akori hata leo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo wewe unasema mchawi aishi, ataishi na atawamaliza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Akan alifanyiwa hiyo kitu pamoja na familia yake.
Amen.
Watoto wameulizwa nini? Si unaona madhara ambayo huwa inaletwa na shetani akiingia kwa familia.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo watu wa Mungu, tunapoenda kumalizia katika familia, wacha tukae na amani.
Amen.
Wewe tafuta amani. Shetani akiona kwamba katika familia kumeingia kamzozo kidogo, anatafuta nafasi.
Yes.
Anajua sasa nimeweka vikao. Ningetaka tusome tumalizie na hii. Hii najua hamuna. Tusome hii 25. Mwenye uko naye karibu na hasikii hii vizuri, ni vizuri umwambie vile hii maandiko inasema.
Ndamenya Bible yo mũtirĩ nayo 25. Mwathani agocwo.
Amen.
Tusomee hiyo Siraki.
Ngoro yakwa nĩ ĩkenagio mũno nĩ maũndũ matatũ, na maũndũ macio nĩ makenagia Mwathani o na andũ.
Bwana Yesu asifiwe. Yaani ni Mungu anasema kuna mambo matatu huwa inamfurahisha. Ehe.
Namo nĩ andũ maciaranĩrwo na Namo nĩ andũ maciaranĩirwo nĩ maiguithanie.
Maciaranĩirwo. Tuthomere ũrĩa Bible ĩroiga.
Nĩ makenagia Mwathani o na andũ, namo nĩ andũ maciaranĩirwo na nĩ
Nĩmaiguithaine.
maiguithainie. Nĩ maiguithainie.
Ehe. Ehe.
Andũ marigaine.
Sikia, ukiona vita kati yako na ndugu yako, ujue hapo kuna shetani. Tuko pamoja?
Amen.
Mungu anasema kama kuna kitu kinamfurahisha ni mambo tatu iko hapo. Watu wametoka tumbo moja na wanasikizana. Hiyo kitu huwa inafurahisha Mungu sana. Aha.
Nĩ maiguithainie, andũ marigainie me ndũgũ na mũtumia
Sikia, tiga guthoma uguo. Tuthomere uria maandiko maroiga. Hena koma ĩkĩrĩtwo. Andũ a nyũmba ĩmwe maiguithanĩtie na mendaine, nĩguo?
andũ
Na andũ marigainie aya, aha, na me ndũgũ.
na me ndũgũ.
Nyita kiugo kĩu, watu ambaye ni majirani na wanapendana. Usifikirie ni majirani wengi wako na upendo. Hata kama wako na upendo, kuna wale wako na upendo lakini jicho yao inakutazama sana kama unaendelea.
Yes.
Alafu
Na mũtumia na mũthuri maikaranagie na gĩkeno.
ati
Na mũtumia na mũthuri maikaranagie na gĩkeno.
sasa haisemi hivyo. Na mutumia na muthuri maikaranagia.
Maikaranagia na gĩkeno.
Ngire tiguo Biblia ĩroiga.
Yes.
Unajua no uthome handũ hathũke, no ũthũkie tu nĩ ũndũ wa kaũndũ kanini.
Kanini.
Ya, Mwathani agocwo. Na mutumia na muthuri maikaranagia na ũndũ ũcio ũkenagia Ngai.
Gĩkeno.
Hiyo kitu huwa inafurahisha Mungu sana akiwa mbinguni. Tuendelee.
Ngoro yakwa nĩ ĩthũire mũno andũ a mĩthemba ĩtatũ.
Tathikĩrĩria angĩ mathũirwo nĩ Ngai mĩthemba igana.
Ĩtatũ.
He rĩu ndĩrenda tũrore. Nataka tuangalie hii sampuli tatu. Watu watatu ambaye Mungu amechukia. Wa kwanza
Na mĩtugo yao nĩ ĩndakaragia mũno.
ni arĩkũ acio?
Nao nĩ mũndũ mũthĩni wĩ mwĩtĩo.
Yaani masikini mwenye pride, mwenye maringo. Harĩ Ngai, Ngai amathũire mũno. Ũrona kĩndũ kĩu ta mũthĩni mwĩtĩi. Ndarĩ ona kĩ, no mwĩtĩo ũrĩa ũkoragwo na mũndũ ũcio. Ngai athũire andũ acio mũno. Yaani huyo mtu ni maskini, lakini ako na malingo sana. Mungu anamchukia. Na nani mwingine?
Mũndũ gĩtonga wĩ maheni.
Ah?
Na mũndũ gĩtonga wĩ maheni.
Na mũndũ gĩtonga wĩ maheni.
Wĩ maheni.
Kwa hivyo na ujue ni Mungu anasema anachukizwa na hao watu. Tajiri mwenye uongo. Aha.
Na mũndũ mũkũrũ gĩtharia na nĩ mũkĩgu.
Hey. Sijui kama mnasikia. Na rĩu wakiona mũthuri wĩna mbuĩ na tũraga buataga tũirĩtu na atumia ene, ũmenye ũcio athũrĩtwo nĩ Ngai, agathũrwo nĩ igũrũ na agathũrwo nĩ thĩ. Ta rĩu tangĩcũthĩrĩria itũũra rĩanyu na mũciĩ wanyu, mũrore mũthuri mũkũrũ gĩtharia, amenetwo nĩ Ngai na akamenwo nĩ thĩ. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hii kitabu inakuanga na maneno mengi sana. Alafu
Ũngĩaga gũcaria indo wĩ mwĩthĩ, ũgakĩgĩa na indo atĩa wakũra?
aha, kama hutatafuta aya kedi, sijui kama unaelewa. Huelewi? Hii inasema hivi, kama mtu hatatafuta utajiri akiwa mdogo, atautafutaje akiwa mzee? Ati saa hii baba yangu ndio anaanza kutafuta utajiri na abataga makinya matatu ũguo ũkaigua mahĩndĩ. Bwana Yesu asifiwe. Hawezi tafuta utajiri. Huu ndio wakati wa kujipanga na kutafuta utajiri. Kwa hivyo maandiko inasema kama hutatafuta utajiri ukiwa mdogo, utautafutaje ukiwa mzee? Hauwezi. Alafu
Ũtuanĩri mũkinyanĩru na mataaro ma bata na mbuĩ nĩ
Yeah. Yaani mtu yoyote ambaye anaongea vile kunafaa na ni mzee, ako na nywele za white kwa kichwa, zinapelekana vizuri sana.
Amen.
Ehe.
Mũndũ mũkũrũ mũũgĩ nĩ mwega mũno.
Ehe.
Ona mũndũ ũhetwo gĩtĩo ataũkagĩrwo nĩ maũndũ na ũtaranaga nĩ mwega.
Aha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hiyo Biblia ukiisoma kuna mambo mingi sana itaweka ndani yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Si umesikia iko na mambo mingi inaongea katika familia.
Yes.
Yeah. Yũngĩkĩrũgana hau ũguo mbere mwana ũyũ ũngĩ nĩ cigana yarĩ ũhoro wa atumia na nĩtwarorete hĩndĩ ĩngĩ.
26.
Ĩroiga atĩa? Inasemaje?
Verse 1.
Okay, iko hapo tu. He andũ ĩraria ũhoro wa atumia angĩkorwo ndirahĩtia nĩ waya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo hata nyinyi wamama mchunge hii mambo sana.
Yes.
Inasemaje?
Gũtirĩ kĩronda kĩũru gũkĩra wendo mũthũkie.
Hakuna kidonda kibaya kama upendo uliofanywa nini?
Umeharibiwa.
Umeharibiwa. Aha.
Gũtirĩ thĩna mũũru gũkĩra ũrĩa ũrehagwo nĩ atumia.
Ndacokera hau rĩngĩ.
Gũtirĩ thĩna mũũru gũkĩra ũrĩa ũrehagwo nĩ atumia.
Kwa hivyo hakuna shida, hakuna makosa ama ubaya kama ile inaletwa na, acokera hau rĩngĩ, kama ile inaletwa na
Gũtirĩ kĩronda kĩũru gũkĩra wendo mũthũkie.
gũtirĩ kĩronda kĩũru Aha.
Gũtirĩ thĩna mũũru gũkĩra ũrĩa ũrehagwo nĩ atumia.
Aha. Hey. Atumia tumia mwĩ mbere nĩ tũgũcokera rwĩmbo rũu rĩngĩ. Ehe, nĩ tũkũmwĩra acoke studio. Ehe.
Gũtirĩ mĩnyamarĩko mĩũru gũkĩra ĩrĩa ĩrehagwo nĩ arĩa magũthũire.
Ehe. Hakuna shida mingi kama ile huwa inaletwa na wale ambaye ni maadui zako. Aha.
Na gũtirĩ kwĩrĩhĩria kũũru gũkĩra kwĩrĩhĩria gwa thũ.
Aha. Aha.
Gũtirĩ ũrogi mũũru gũkĩra ũrogi wa nyoka.
Aha. Aha.
Na gũtirĩ marakara moru gũkĩra ma thũ.
Aha. Aha.
Nĩ kaba ndũranie na mũrũthi
Afadhali niishi na lion na simba, aha, kuliko aha,
na ndamathia gũkĩra ndũranie na mũtumia mũũru.
kuliko kuishi na mwanamke mubaya.
Mbaya.
Alafu
Marakara ma mũtumia magarũraga mũhianĩre wake
Yani mutumia arakarĩte gũtirĩ mũndũ ũtekũmenya, kila mtu atajua. Aha.
na magatukia gĩthiithi gĩake gĩkahana kĩa nduba.
Aha. Aha.
Mũthuriwe athiaga kũrĩa irio kwa andũ arĩa marigainie, na ndahotaga kũhitha mũcayo wake wa ruo.
Aha. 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 Aha.
Ũngĩringithania mathĩna, gũtirĩ ona ũmwe mũnene
Ukilinganisha problem, hakuna kubwa kama ile inaletwa na nani? Aha.
gũkĩra marĩa marehagwo nĩ atumia.
Kuliko ile inaletwa na wanawake. Ehe, lakini sio nyinyi. Nyinyi unajua mmeokoka na mko na Mungu. Ti inyuĩ. Tunaongelesha wale wako online. Kana tiguo?
Atumia ta acio mangĩrokinyĩrwo nĩ igai rĩa ehia.
Ehe. Ehe.
Mũndũ mũkiri wĩ mũtumia mũcokereru atariĩ ta mũndũ mũkũrũ akĩambata kĩrĩma kĩna mũthanga.
Tupigie Sherehe makofi mazuri. Tumpigie makofi mazuri kwa sababu ya madhaga. Ehe.
Mũndũ mũkiri wĩ mũtumia mũcokereru atariĩ ta mũndũ mũkũrũ akĩambata kĩrĩma kĩna mũthanga.
Ehe. Kendi anataka kujua hiyo inasema namna gani? Yeah. Yani ati mtu ambaye haongei sana na ako na mwanamke ambaye ni mbaya, anakaa kama mtu anapanda mlima iko na mchanga. Mtu kama mtu mzee ako na anapanda
Kilima yenye iko na mchanga.
kwa ndangĩkĩambata. Haya, endelea tumalize.
Ndũkanategwo nĩ ũthaka wa mũtumia,
Usikubali kutegwa na urembo wa mwanamke,
na ndũkanerirĩrie mũtumia nĩ ũndũ wa ũtonga wake.
na usikubali kutamani mwanamke kwa sababu ya utajiri wake. Tondu wa
Gũtirĩ hĩndĩ gũkaga marakara, inegene Na
ehe, Gũconorithio.
Gũconoranwo kũnene.
Angĩkorwo
Ũngĩkorwo nĩ mũtumia ũrehage mũthuri ũrahe mũthuri indo.
ũheaga Sijui kama unasikia. Kama ni yeye, siongei mambo ya dada zetu hapa, tunaongea wa online. Amen.
Amen.
Aibu haitaondoka kwa hiyo nyumba kama mzee unapewa chakula na nani?
Na mwanamke.
Yeah.
Mũtumia mũũru nĩ atũmaga mũthuriwe agĩe na kĩeha, ahatĩrĩrĩke na akue ngoro, kũhwerereka na kuoneka mũndũ ta ena heho mwĩrĩ.
Koguo wona ngĩthiĩ, mona ngĩhunjia haha ũguo ngĩikaraga ũguo, mũkamenyaga mũkaroraga mwena ũrĩkũ kana ndĩmũhũrĩrĩrie kona. Si ni kweli?
Yes.
So lazima hii mambo yote tuiangalie. Watu wa Mungu, tukikubali kusoma neno na mwende mtafute hii kitabu muisome, iko na maneno mingi sana, inafunza watu mambo mingi sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kama kuna mwanamke yoyote amekufuata ama amefuata familia yenu, si tutamwangamiza kwa jina la Yesu, kwa sababu hatutakubali uchawi itawale kwa maisha ya watu wa Mungu.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Baba, tumesema ni asanti kwa hilo neno umenena nasi. Wewe Mungu ni mwaminifu, wewe ni kimbilio letu. Tupe uwezo, tupe nguvu katika jina la Yesu Kristo. Asanti kwa siku ya leo, kwa yale yote ambayo umetenda. Dakika hizo 30 zimebaki, tumeomba Baba ukatuongoze. Tunakaribisha Roho wako Mtakatifu ukatufungua kutoka kwa mashimo ambayo tulifungwa na mwovu Shetani, katika jina la Yesu Kristo. Kila roho za magonjwa zinayofuata watu wako zikafike mwisho siku ya leo katika jina la Yesu Kristo. Ufalme wote wa shetani hauna uwezo na hauna mamlaka katika jina la Yesu. Ninaomba siku ya leo Bwana ukatuongoze na ukawe pamoja nasi. Wagonjwa wakapokea uponyaji, wale wamefika mwisho wakawe na mwanzo mpya katika jina la Yesu. Tumekuja kama vile Yesu alikuja kuharibu kazi ya shetani, nasi tumekuja tukiongozwa na Roho Mtakatifu kuharibu kazi yote ya shetani katika jina la Yesu Kristo. Pesa yote iliyozikwa kama vile Akani alikuwa amezika, tumekuja kuitoa kwa mashimo katika jina la Yesu. Wote waliopitia challenge siku ya leo, hiyo shida yote ikaondoke katika jina la Yesu. Tuongoze Jehova na utupiganie, maana wewe ni mwaminifu. Kuwa pamoja nasi Bwana, tupiganie na uondoe vizuizi katika jina la Yesu Kristo. Tumekushukuru na tumesema ni asanti. Tunapoingia kwa maombi ya dakika 30, tunaomba Baba ukatuongoze. Tunaomba Jehova ukawe pamoja nasi katika jina la Yesu Kristo. Haijalishi mipango ya shetani, haijalishi maneno yote iliyonenwa kinyume na maisha yetu. Tunaomba siku ya leo Baba ukatuongoze na ukawe pamoja nasi, maana wewe ni mwaminifu. Roho Mtakatifu ambaye unafungua watu wako, tumeomba ukashuke mahali hapa, ukaponya wagonjwa, ukaondoa vizuizi vyote, maana wewe ni mwaminifu. Kwa jina kuu la Yesu Kristo tunaomba na hata kuamini.
Amen.
Sema amen.